إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا ما هم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa umri na uzima tukafika tena katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Shaabani ya mwaka huu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika mwezi wetu huu wa Shaabani na atupe afya na atufikishe katika mwezi wa Ramadhani ili tufunge mwezi wetu kwa salama na atukubalie ibada zetu tunazozifanya. Ndugu zangu, tunakumbushana kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepokewa akifanya hivyo katika mwezi wa Shaabani, alikuwa akifunga sana sunna. Ndugu zangu, tujitahidi katika kufunga sunna katika kipindi hiki cha mwezi wa Shaabani. Lakini pamoja na hayo pia kina dada ambao hawajalipa madeni yao tunawakumbusha sana katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba wamelipa madeni yao ili wawe salama na Allah subhanahu wa ta'ala watakapofika wakakutana naye. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, pia napenda kuwakumbusha kwamba leo ni Ijumaa, siku ambayo ina mambo sita muhimu kuyafanya. Kwanza ni kuhakikisha kwamba ikifika siku ya Ijumaa mtu unaswali swala ya alfajiri kwa jamaa msikitini, kwani hakuna swala bora anayoipenda Mwenyezi Mungu kama siku ya Ijumaa, swala ya alfajiri ya jamaa. Lakini pia ni kusoma Suratul Kahfi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kufanya usafi katika siku ya Ijumaa, kuwahi msikitini katika siku ya Ijumaa, kuomba dua, kwani upo wakati wa kuitikiwa dua katika siku ya Ijumaa. Mambo haya ni muhimu sana tuyafahamu na tuyafanyie kazi katika siku yetu hii ya Ijumaa na nyinginezo. Ndugu zangu, tumekuwa tukizungumza katika siku ya Ijumaa masuala ya kifamilia, mambo ya kinyumbani, na wiki iliyopita tulianza kuzungumzia ni kwa nini wanandoa huwa wanazini, na tukajaribu kuzungumza kiasi kwamba katika moja ya sababu ni watu kutokufahamu tafsiri ya neno fahisha, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kwamba zinaa ni uchafu. Ni uchafu, ni kama uchafu mwingine wowote tu, ni akili ya mtu kufahamu na kutokufahamu. Kama vile ambavyo tunafahamu kwamba pombe ni haramu tukaacha kuinywa, tukafahamu nguruwe ni haramu tukaacha kula, basi pia yatakiwa tufahamu kuhusu kwamba zinaa ni uchafu na tujiepushe nao. Lakini tukiondokana na jambo hilo ambalo tumelizungumza kwa kifupi chake na hatuwezi kuyafanya mambo kuwa marefu, leo tapenda kujua kwamba katika moja ya sababu inayowafanya watu ambao wamo katika ndoa kufanya uzinifu ni kutokufahamu, kutokuwa na yakini ya adhabu ya Mwenyezi Mungu juu ya jambo hilo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya sifa ya watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu ambao mwenyewe Mwenyezi Mungu amewapa ni wale alladhina yuminuna bil ghaibi, ni wale watu ambao wanaamini mambo ya ghaibu. Mambo ya ghaibu ni kwamba waelezwa we kuna moto, waelezwa kuna adhabu za kaburi, waelezwa kuna pepo, waelezwa kuna adhabu hizi. Ukiamini mambo haya ukayaweka kwenye yakini ya moyo wako, manake wewe utakuwa unaweza kujiepusha na vitu vibaya na unaweza ukavifuata vitu vilivyokuwa vyema. Sasa ikiwa tutafahamu nini adhabu ya mtu kuzini akiwa yupo katika ndoa, naamini kabisa kwamba tutaweza kujiepusha na jambo hili. Ndugu zangu, katika moja ya adhabu ya jambo hili ambazo tumepangiwa hapa duniani kabla ya akhera kukutana na Mola wetu hapa duniani, katika moja ya adhabu ambayo tumepangiwa, ikiwa mume au mke Ambaye atakuwa yumo katika ndoa na amefanya uzinifu, wajibu wake ni kufukuliwa shimo, mtu yule akaingizwa katika shimo lile kiasi cha mwili wake, alafu sehemu iliyobaki akapigwa mawe mpaka kufa. Kila mmoja ambaye yumo katika ndoa na amewahi kufanya jambo hili atakiwa afahamu, akae chini mwenyewe, afanye makisio ya akili yake, afanye imagination, afanye fikra za kufikiria kwamba je, mimi niko tayari? Kama ingelikuwa ipo serikali ya Kiislamu mahali popote niende nikajieleze, watu wafukue shimo wanifukie nusu ya mwili wangu, halafu watu wachukue mawe wanipige mimi mpaka nife. Je, yuko tayari mtu kufanya jambo hilo? Sasa ukiona kwamba jambo hili ni zito, huwezi kulifanya, basi jiepushe na kitu hicho. Lakini pia yatakiwa tufahamu kwamba wapo baadhi ya wanachuoni ambao wamefikia mahali kusema kwamba mzinifu ambaye yupo katika ndoa anaweza kufikia kwamba anaivunja ndoa yake katika kufanya jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha mtu maiti hawezi kuwa ndani ya ndoa. Ikiwa hukumu ya mwanamke aliyeolewa au mwanamume aliyeolewa ni kupigwa mawe mpaka akafa, sasa vipi mtu aliyekufa atakuwa yuko katika ndoa? Wewe utasema kwamba mimi nipo katika serikali ambayo niko katika nchi naishi ambayo haina hukumu hii ya mtu kupigwa mawe mpaka kufa, lakini ujue kwamba wewe ni haki yako kufanyiwa hilo. Kama ingelikuwa sheria zinafuatwa, wewe ulikuwa ufanyiwe hilo. Kama unafanyiwa hilo, manake ni kwamba yule mwenzako, kama ni mume aliyefanya hivyo, manake mke ameshafiwa na mume. Kama ni mke aliyefanya hilo, manake mume ameshafiwa na huyo mke wake. Sasa ikiwa wewe tayari una hukumu ya kifo, je, mwenzako aliyebaki yumo ndani ya ndoa? Kama tunaweza kuvifikiria vitu hivi kwa uzito mkubwa, tungeliweza angalau kupata nafasi ya kufikiria na kujiepusha na mambo haya. Lakini kwa kumalizia jambo hili ni kwamba katika moja ya sababu ni kwamba ni kuto kumthamini yule mwenzako na kuto kulichukua lile jambo ukalipeleka katika upande wa pili. Kama unavyoona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa amemwambia yule kijana ambaye alikuwa ni mzinifu kwamba hebu fikiria kama mtu atazini na mamako au atazini na dadako au atazini na binti yako, itakuwaje wewe utaliridhia hilo? Sasa na wewe watakiwa ukae ufikirie. Mara nyingi hili tatizo, pamoja na kwamba wanawake wanalo, lakini mara nyingi tatizo hili utaliona liko sana kwa upande wa wanaume. Sasa fikiria kwamba je, wewe mwanamume, ikiwa mke wako ataweza kutoka ende akafanye jambo hilo, wewe utakuwa tayari kulivumilia? Utakuwa tayari kulinyamazia? Utakuwa tayari kulisamehe? Hali kadhalika mwanamke ambaye unataka kufanya jambo hilo, jaribu kufikiria kwamba je, mimi ikiwa mwenzangu atafanya jambo hili, mi niko tayari kulivumilia, niko tayari kulinyamazia, niko tayari. Ukiona kwamba huwezi kufanya hivi, basi penda kile ambacho hupendi wewe kufanyiwa. Kwa kufanya hivi itakuwa ni moja ya sababu ya wewe kujiepusha na jambo hili. Lakini ndugu zangu, pia nataka tufahamu kwamba mara nyingi sana ndoa ni watu kuishi katika njia za maelewano, ni watu kuishi katika njia ya furaha, ni watu kuishi katika njia za kuaminiana, ni watu kuishi katika njia, maisha yawe romantic. Hii ndiyo ndoa. Sasa mara nyingi sana katika moja ya sababu kubwa inayowapelekea wanandoa kushindwa kuishi vizuri na kufikia mahali mpaka mwanandoa mwingine akatoka akenda akafanya jambo hili, ni kwamba hapa kuna kitu kimekosekana. Haiwezekani kwamba wewe uko katika nyumba yako, kama ni mwanamume ni yule yule utakayemfuata, hana tofauti na yule. Kama ni mwanamke ni yule yule utakayemfuata, hana tofauti na yule. Hakuna kitu kingine kipya utakachokipata kutoka kwa huyo mwingine. Ni kwamba kuna vitu unavikosa hapa nyumbani, na hii yote ni kwa sababu hatujakuwa tayari kusoma na kuyafuata maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitatoa mifano michache. Ukitizama maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, mtume alikuwa akioga na wake zake, Mtume alikuwa akiwalisha au akilishana na wake zake. Mtume alikuwa akitoka akitembea na wake zake. Mtume alikuwa akisaidiana na wake zake. Mtume alikuwa hakuna kitu kipya ambacho sisi tutakizungumza ambacho yeye hakukifanya. Ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiingia nyumbani kwake, jambo la kwanza anachukua mswaki, anapiga mswaki. Hii maana yake ni nini? Ni kupokea kisses kutoka kwa wake zake. Lakini sisi tunaona huu ni uzungu, tunaona haya ni maisha ya kisasa. Kumbe ni haya ni maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishayafanya, alishayaandaa na alishatufundisha. Maswahaba walikwenda kwa Bi Aisha radhiallahu anha, wakajaribu kutaka kujua maisha aliyokuwa akiishi na Mtume. Sasa sisi tunaishi majumbani mwetu, tukiwachukua wanawake tukiwaweka nyumbani, tunawabeba tu kwamba huyu kazi yake ni kupika na kunifulia na kunitandikia na kunizalia watoto. Hakuna romantic life katika nyumba, hakuna mapenzi, hakuna furaha. Hivi vinawasukuma watu kutoka nje ya ndoa kuzitafuta zile furaha katika njia ambazo hazifai. Kwa hiyo turudini, tuweke maisha yetu ya ndoa katika njia nzuri. Hili litatupelekea kujenga mapenzi, kujenga wivu na kutuzuia sisi kufanya mambo haya katika njia ambazo hazistahili. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Allah atupe mapenzi katika majumba yetu, atupe furaha, atupe maisha ya maelewano, na atujalie nyoyo zetu ziwe zina kinai kwa wake zetu na wake zetu wana kinai juu yetu sisi, ili kutuepusha kufanya mambo ambayo hayafai. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyu wa maulaha wa anta hafidhuha wa nasruha ala man walaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.